Kwenye wimbo huo huo moja ulipata collaboration mbili.
Yeah.
Moja walipiga na Rais wa Kitaa, moja akapiga na Konde Boy Mjeshi.
Yeah. Yeah.
Katika watu hao ambao wamepiga nao collaboration ya Makonde kidogo ilikuwa ina watu walizungumzia sana. Pengine kwenye mapokeo ya ngoma hii wewe binafsi ni kitu ambacho ulitegemea before?
Mapokeo ya ngoma, yani sijakuelewa hapo.
Kwenye ngoma ya Konde Boy Mjeshi ile remix, mapokeo ambayo kuna baadhi ya watu walizungumzia vibaya ile collaboration, uliyategemea before?
Kutokana na game ilivyo, chochote kile unatakiwa mtu utegemee kwamba kinaweza katokea. So pia hiyo niliona, lakini mimi kwa upande wangu niliangalia zaidi, je, baada ya hapo Kontawa nitakuwa wapi, au baada ya hapo huo wimbo utakuwa umefika wapi? So baada ya pale tunaongelea streams milioni 4 Boomplay kwenye wimbo original ambao ndo Kontawa amesikika zaidi na mashairi yake amesikika zaidi. So watu karibia milioni 4 let's say kwenye digital platform tofauti tofauti wameweza kunisikiliza kwa mara ya kwanza ambapo haijawahi kuwa imetokea. So mimi nafikiri sio mbaya.
Kontawa, umesikiliza albamu ya The Kid You Know, track hizi ambazo zimechezwa leo, ukipewa nafasi uchague track moja ufanye remix, ni track gani ungefanya?
Bwana mule kuna mawe. Mule kuna mawe sana mule. Ila kuna track namba 2 kama sikosei. Namba 2 kama sikosei ya mapenzi mapenzi ile.
Siwezi.
Siwezi. Ya bwana ile na ile hatari ile. Ile verse nishaisikia kichwani ile. Ile meza nikaua sana ile. Yeah.
Wewe binafsi ushafikiria kuachia EP ama album?
Nafikiri Mwenyezi Mungu akitoa wepesi mwakani, tena mwakani miezi kama hii tena. Lakini hapa karibuni karibuni kwa inabidi niwape sana mawe. Yaani vigongo vitembee sana.
Unahisi kwa nini kwa kipindi hiki album zimekuwa nyingi sana back to back?
Kwa sababu ndo ukuaji wa game. Unajua album hadi kufikia tu mtu anatoa album unajua sio kitu kidogo. Kwa sababu hadi kuamini kutoa album maana unajua unampa mtu nyimbo 17 akusikilize wewe tu, sio jambo rahisi. So ukiona hivyo wasanii wanasubutu kufanya hivyo, unajua si ndo game inakuwa na watu muziki unazidi kusogea mbele, kwa sababu haya mambo ya album wenzetu huko nchi za watu wameweza kufanya miaka mingi sana iliyopita. So ukifika hatua sasa hivi sisi tunatoa album na imekuwa kitu cha kawaida. Mtu ana album 3 sasa hivi album ngapi? Sio kitu kidogo. Na pia hiyo maana yake, hiyo ni pia ni maana halisi ya kwamba wasanii wanafanya kazi. Unajua kama umetoa ngoma 17 umeshawasusia, inabidi utafute ngoma zingine kama hizo mara kadhaa ili kuendeleza sanaa yako. Yeah.
Umeachia nani video ya wimbo wa Champion, lakini kwa kuna story ambazo ziko mtandaoni kwamba video ambayo ingetoka ingekuwa ni muunganiko wa Mitego pamoja na Harmonize, lakini imetoka ngoma ambayo iko ni wa Mitego pekee yake. Kwa kuna ukweli kuhusiana nayo?
Stories zinasambaa sana. Lolote lingetokea, lakini ikabidi utaratibu ufuatwe kama track zilivyoanza kutoka, ndio maana zimekuwa vile. Lakini lolote lingetokea kwa sababu unajua hii game ina mambo mengi sana, lakini si nia yetu pia ilikuwa ni kuhakikisha tunatoa burudani kwa watu, burudani kwa wananchi ambayo imekamilika, lakini pia kwa sababu kuna vikwazo vidogo vidogo, kwa hiyo imetubidi tupandishe original, then baada hapo tutakuja kupandisha remix na muendelezo.
Kuna remix ambayo itakuja video pamoja na Harmonize.
Yani zitatoka kama ilivyotoka original, ilivyotoka remix. Maana kama ni video ya remix, maana itatoka ni Harmonize na Kontawa, na kama ilivyotoka original nani Kontawa na Nay wa Mitego.
Bali ya Harmonize kuna wasanii wengine ambao walionyesha shauku kufanya remix ya wimbo ule.
Ya wapo tofauti nje na ndani ya nchi. So lakini track ziko ndani, nafikiri tunaweka tu mipango sawa, tunaweza kabla ya kipindi ambacho tunamalizia promotion ya Champion tunaweza tukazipandisha pia kwa pamoja zote. Yeah.
Lakini Tawa ni ngoma ambayo imeitoa hii ya Champion, pia ni ngoma ambayo imekaa trending kwa ngoma tatu tofauti tofauti, original, remix, video.
Yeah.
Katika K hizi ambazo umeziheshimisha kule mjini YouTube, bado uko ndani, moja kati ya msanii ambao unawazungumzia sana vizuri mashabiki kwamba asanteni sana, bila nyinyi, bila nyinyi. Ni kitu gani ambacho unaona sasa hivi wamekupokea washabiki zako kutoka Tanzania lakini nje pia ya Tanzania?
Kwa sababu nguvu kubwa mimi naipata kwao. Unajua wao ndo wanatengeneza zile namba kule, wao ndo wanaamua kufanya kila kitu. Unajua mimi napambana, niko na meneja yangu, tuko wawili, hatuna timu kubwa useme kuna mtu anatia hela labda kuna sema watu tunalipa mahela nini kufanya promotion na kila kitu. Sisi hatuna chochote, sisi tunasaidiwa tu, tunabebwa huku, tunasaidiwa huku, tunasaidiwa huku, yani kwamba kwa hiyo tunaomba hivyo. Kwa hiyo tukiona sasa mashabiki na wenyewe wanatupa nafasi ya kutusikiliza na kutupokea. Kuna watu wana invest mamilioni kutafuta ile trend namba 1 au namba 2, but si hatuna kitu, lakini tupo pale. So lazima tushukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru wao. Hakuna kumshukuru tena hapo zaidi.
Kuna siku
Shukran.
Yeah.
nishazungumzia swala la kuwa kwa